TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Bismillahirrahmanirrahim. Nianze kwa Mwenyezi Mungu kwa muda huu. Leo ni siku nzuri kwetu sisi kama familia ya Forest Hill kuwa tunaye Sheikh Ibrahim Twaha ambao kwetu ujio wake kwetu kuna sehemu nyingi. Ni mmoja wa maimamu ambao wanaojulikana sio tu ndani ya nchi Tanzania bali na nje ya nchi, Kongo, Kenya, kote anaenda. Kuona kwamba tuko naye hapa sisi leo ni furaha kubwa ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na pia tunamshukuru Sheikh Ibrahim Twaha kutubakizia muda kuwa nasi. Ombi langu kwenu wanafunzi, na mimi na asilimia kadhaa tumesubiria sana tukisikia Sheikh Ibrahim anakuja, wengine pengine tunamuona kwenye TV, wengine pengine tumemuona Masjidi Haki, na wengine inawezekana hii mara ya kwanza kumuona uso kwa uso. Lakini ombi langu isiwe tu kumuona, bali kuwa makini kumsikiliza, na sio kusikiliza pekee, zaidi kuchukua kile ambao ametuandalia, twende tukifanyie kazi, kwa sababu tunaamini Yoyote atakayokichukua atakuwa na manufaa fi dunia wal akhirah. Niwaombe wanafunzi kuwa attentive sana, na tukitoka hapa tuonyeshe sehemu ya mabadiliko. Na hivi ni vitu ambao mimi nasemaga kwamba kusoma Forest ni bahati, kwa sababu kupata fursa kama hizi, kuwa na watu kama Sheikh Ibrahim Twaha, it's not easy. Kwa hiyo naomba nisiwe msemaji. Sheikh Ibrahim Twaha, tuna furaha kubwa kuwa nawe siku ya leo na tunakaribisha. Karibu sana, karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi jalla sha'nuhu shay'un an shay. Wallahu jalla jalaluhu huwa qadirun ala an yakhluqa al-khalqa min al-ajami ila hayyiz al-wujud, wa huwa qadirun ala i'damiha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu na ni mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu na wana daraja na heshima kubwa wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nayo furaha kubwa sana kukutana na ninyi wanafunzi wa kiume wa Forest Hill. Alhamdulillah, jana niliongea na dada zenu na leo kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala naongea na kaka wa Forest Hill. Hii ni furaha sana sana kwangu mimi. Lakini pia nakuombeni kwa muda huu ambao ni muda kidogo utawapeni shida kwenye kusikiliza, lakini naamini ninyi ni wasomi na mtasikiliza kwa umakini kwa muda mchache ambao tutakuwa nao. Pia napenda nikupeni bishara, bishara ambayo kwanza, namna ya ukaaji wenu kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii imekuwa ni moja ya sababu ya ninyi kufanana na salafu salih ridwanullahi alaihim, wacha Mungu waliotangulia, kwa sababu naona ishara kubwa za bashasha na furaha. Na hivi ndivyo walivyokuwepo masahaba radhiallahu anhum, walipokuwa wanasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala wanafurahia, na mpaka wengine wanaenda wanatembea, wanaalikana na wanaambizana kwa maneno ya kusema taalau bina najlis saa, njoni jamani, njoni jamani, tukae hata lisali moja tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Alfaida, miongoni mwa faida ya ninyi kukaa hapa, kwanza mnapata mafundisho ya dini yenu. Pili, mnasamehewa madhambi yenu. Imethibiti ya kuwa ukaaji wenu mtakaokaa leo na kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkatulia na nini, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala baadaye wanatupa bishara na kutuombea ya kuwa tusimame sasa, tuondoke, tumeshasamehewa. Kwa hiyo hapa tutasamehewa madhambi, lakini inawezekana ikawa ni sababu ya sisi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya pengine yupo miongoni mwetu ambaye ni mcha Mungu katika wanafunzi, pengine yupo miongoni mwetu ambaye ni mcha Mungu na ametuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa sababu ya ucha Mungu wake sisi sote hapa kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukae makini na kusikiliza haya ambayo leo nimeandaa. Hichi nilichoandaa nimekuandalia wewe mwanafunzi uweze kufahamu.
Nacho ni adabu talibi ma'al muallimi. Adabu talibi ma'al muallimi, adabu ya mwanafunzi kwa mwalimu wake. Adabu ya mwanafunzi kwa mwalimu wake. Naomba muwe makini sana, tutaulizana baadaye. Adabu ya mwanafunzi kwa mwalimu wake. Suala la wanafunzi halina umri, halina umri. Yawezekana wewe ukawa mdogo ni mwanafunzi, na inawezekana mimi na mwingine au mzee akawa ni mwanafunzi. Inategemeana ni sehemu gani yupo na anachukua nini. Na ndio maana wacha Mungu waliotangulia, ambao wengine ndio tunawaita aimmatul arbaa, maimamu wanne, ilifikia hawakinai kwenye kusoma mpaka wanafika miaka na miaka bado anasoma. Na wengine ilinukuliwa wakisema, elimu yangu nilochukua nikiwa na miaka 20 na elimu nayo itafuta sasa hivi nikiwa na miaka 80, naiona nzuri zaidi, napata kufahamu zaidi nikiwa na miaka 80. Hii ni ishara ya kuwa sisi sote ni wanafunzi. Kwa hiyo haya tunayojifunza maana yake yatatusaidia mimi pamoja na wewe pale ambapo tunajifunza. Kwa hiyo mwanafunzi adabu yake kwa mwalimu ni ipi katika sheria ya dini ya Kiislamu? Na taban hii mada nimeiandaa nikiwa sina shaka kwamba ninyi hapa mnasoma masomo ya dini na masomo mengine. Kwa hiyo ukiishika hii mada vizuri kwa masomo ya dini, ndio pengine ukapata thawabu zaidi kwenye kutekeleza. Lakini pia ukaishika hii mada kwenye masomo ambayo sio ya dini, pia unaweza ukapata thawabu kutokana na nia yako. Si tumeelewana? Utapata thawabu kutokana na nia yako. Kwa hiyo adabu ya mwanafunzi kwa mwalimu wake, tufahamu ya kwamba innal alaqa baina at-talib wal muallim min asma al-alaqati al-insaniya, hakika mafungamano ya mwanafunzi na mafungamano ya mwalimu, haya mahusiano ni mahusiano ambayo ni makubwa mno na yanatambulikana katika sheria ya dini yetu ya Kiislamu kuwa ni mahusiano ya kibinadamu. Yaani huwezi kutenganisha kati ya mafungamano ya mwalimu na mafungamano ya mwanafunzi. Ili mwanafunzi aelewe, lazima afungamane na mwalimu, na mwalimu ili aweze kutoa alichokuwa nacho aelewe mwanafunzi, lazima mwalimu afungamane na mwanafunzi. Kwa hiyo vyote viwili hivi vina mahusiano makubwa sana baina ya adabu ya mwanafunzi kwa mwalimu wake, lakini upande wa kuchukua na kusoma, mwalimu atoe na mwanafunzi pia apokee kile ambacho anapewa na mwalimu wake. Kwa hiyo hauwezi kutenganisha baina ya mahusiano haya mawili kati ya mwanafunzi na mwalimu. Lakini ayuha talib, ewe mwanafunzi, elewa ya kuwa al-adab adab fahiya qaimatun ala al-ihtirami wat-taqdir, adabu imejengwa kwa heshima na kuthamini. Adabu imejengeka kwa heshima na kuthamini. Huwezi ukawa huna heshima, huwezi ukawa huthamini, alafu leo tukiita wewe una adabu. Hapana, huwezi kuwa na adabu. Adabu imejengwa na mtu kuwa na heshima, lakini adabu imejengwa na mtu kuwa na kuthamini, kwa maana anathamini kile ambacho anakipokea kutoka kwa yule ambaye anamfundisha. Ayuha talib, ewe mwanafunzi wa Foresti na yule ambaye anatufuatilizia kupitia TV Imaan, Radio Imaan na gazeti Imaan. Maana alhamdulillah nyinyi leo ni sababu ya wengine pia kupata. Katika msingi wa namna ya mahusiano ya mwalimu na mwanafunzi, min khilaliha tubna aljiyal wa tusna'u alqiyam. Mahusiano ya mwalimu na mahusiano ya mwanafunzi, kupitia kujengeka huko, basi tutapata kizazi kilichokuwa bora na chenye maadili, kwa sababu kizazi hichi kitakuwa chenye adabu na chenye heshima na kina mafungamano yaliyokuwa mazuri na mwalimu wake. Mwanafunzi anakuwa na adabu kwa mwalimu wake. Uislamu umesimamia sana katika kubainisha juu ya namna ya mwanafunzi kuwa na adabu kwa mwalimu wake. Uislamu umezingatia hili, na si hivyo tu, bal bayana alulamau, wamebainisha wanachuoni juu ya adabu hadhihi alalaqa, katika haya mahusiano wanachuoni wamebainisha na wakaelezea sana katika umuhimu wa mwanafunzi na mwalimu kuwa na mahusiano yaliyokuwa mazuri. Na hili linaleta sababu ya kuwa itapatikana athari kubwa sana katika mafanikio ya mchakato wa maisha yake huyu mwanafunzi, katika kazi zake atazokuwa anazitenda, lakini hata masomo yake, endapo tu atakuwa na mahusiano mazuri na mwalimu katika adabu ambayo tumetangulia kuisema. Kwa hiyo unakuta kwamba ulamau, wanachuoni wamepupia sana kubainisha na kuelezea adabu za mwanafunzi kwa mwalimu wake, lakini Uislamu umezingatia sana mwanafunzi kuwa na adabu. Tukisema Uislamu umezingatia, yani maisha na maadili ya Uislamu yanategemea sana mtu kuwa na adabu kwa mwalimu wake, lakini kuwa na adabu kwa yale ambayo tutayaelezea kwenye muhadhara wetu. Min ahami al-adab ayuha talib, katika mambo yaliyokuwa ya muhimu zaidi katika kufanya adabu ewe mwanafunzi, katika kumheshimu mwalimu, ni lazima uthamini kile ambacho anakupa yeye. Hii ni katika ahamul adab, ahamu al-adab, kuthamini kile ambacho anakupa yeye. Wewe ulikuja hujui kitu, chukulia mfano unaanza vidudu, sawa? Si mnajua vidudu eh? Hamjui vidudu eh? Chekechea eh? Unaanza hujui chochote wewe, ulienda na kamasi kamasi zako, ulienda unalia, mzazi wako anakuacha pale, wewe unamlilia, lakini mwalimu akahangaika kukuseti na kukufundisha mpaka baadaye ukawa unajua hata kusoma pengine ABCD wewe unafahamu. Lakini sio hivyo, baadaye ukasoma ukasoma, alhamdulillah, ukamaliza darasa la saba na alhamdulillah ukaingia Forest Hill ukapata pengine mpaka kidato cha sita. Hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini neema hii ni muhimu sana sana katika kufanya heshima juu ya mwalimu. Sasa jambo la kwanza katika mambo ya muhimu yanayohitajika katika adabu na ya leo ambayo mimi nimekuandalieni, jambo la kwanza, ihtiramu almuallim wa tawqirih, kumheshimu mwalimu na kunyenyekea anachokuelekeza. Kumheshimu mwalimu na kunyenyekea anachokueleza. Haya Si kwamba tunayaongea tu. Masahaba ridwanullahi alaihim, mwalimu wao alikuwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume ndio kudwa yetu, ndio kiigizo chetu. Lakini pia masahaba tunawafata namna walivyokuwa wanaishi na Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba walikuwa wanamuheshimu vipi. Tumeletewa aya ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi. Jazakumullah khair. Enyi mlokwisha amini, msinyanyue, msipandishe sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni adab, ihtiram, kuheshimu na kunyenyekea kile ambacho anakuelekeza nani? Anakuelekeza mwalimu. Mwalimu anapokuwa anaongea, mwalimu anapokuwa anafundisha, miongoni mwa adabu wewe kuifanya mwanafunzi, kwanza ni kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu ambao wa kumuheshimu yule mwalimu anafundisha pale. Unakuwa mtulivu na unasikiliza kitu gani anakuelekeza. Usije kabisa ukawa ni mpazaji sauti, ikawa darasani wewe ndio unaonekana kidume cha kuongea sana, mwalimu anaongea na wewe huku unaongea sana, unatoa sauti kiasi ambacho time nyingine anafundisha asikiki namna gani anafundisha. Hii sio adabu ya Kiislamu. Adabu ya Kiislamu, mwanafunzi wa Kiislamu anapofundishwa jambo lenye manufaa kwake yeye, anahitajika awe na utulivu na kusikiliza kile ambacho anafundishwa, kwa maana amuheshimu yule ambaye anamfundisha. Sembuse nyinyi leo mnafundishwa maneno matakatifu ya Allah subhanahu wa ta'ala, mnafundishwa kujua hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mnafundishwa aqwalu salaf, kauli mbalimbali za salaf waliotangulia, lakini mnafundishwa dini yenu. Kheri iliyoje! Maana yake ninyi mkiwa na adabu ndio mtakuwa mmeitekelezea adabu yenu katika sehemu maalum na ni sehemu stahili zaidi. Kwa hiyo adabu ya mwanafunzi wakati anafundishwa au yupo na mwalimu wake, anatakikana awe mtulivu, asiwe anajifanyisha uchakaramu wa kuongeongea ovyo ovyo au kumtania tania mwalimu ovyo ovyo. Hata kama mwalimu anapenda maskhara, lakini wewe usidili na maskhara hayo, kwa sababu sio mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa sababu leo na kesho itaenda hivyo kiasi ambacho mtazoeana, halafu baadaye unaweza ukaja kumtania mbele ya wanafunzi wenzako, halafu ikawa umemtangulia heshima mtu ambaye yeye ndiye anakupa ustaarabu na anakuelekeza kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, anakuelekeza lakini kuweza kufahamu 5 ukiongeza 5 inakuwa ni ngapi? Inakuwa ni ngapi? Anakufundisha ulikuwa hujui. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza adabu ndani ya Qur'an, na sisi alhamdulillah, sisi tuna sheria zetu katika Uislamu. Mambo yetu tunavyoyaendesha lazima tuchukue katika Qur'an au tuchukue katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au tuchukue katika ufahamu walofahamu hizo sunna salafu salih ridwanullahi alaihim, wacha Mungu waliotangulia. Haya ndio maisha ambayo tunaishi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anatupa kanuni wanafunzi ya kuwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlokwisha amini, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwa kipindi hicho masahaba ni wanafunzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni mwalimu ambao anawaelekeza, na ndio mwalimu wetu sisi sote katika kuifata hii dini. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na anasema Mtume rehma na amani zimfikie katika hadithi Ameisahihisha Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, ambaye amepokea al-Imam Ahmad. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa ya'rif li'alimina haqqah. Hii ni hadithi nzito sana. Mtume sallam anasema laisa minna, hayuko pamoja na sisi. Kaannahu yub'ad an ni'ma, kana kwamba anawekwa mbali na neema wa rahmatullah, na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa minna, si katika sisi, si katika sisi. Man lam yuwaqqir kabirana, yule ambaye hana heshima kwa wakubwa wake, hana heshima kwa wakubwa wake. Hii hadithi hana heshima kwa wakubwa wake, hata kijana wa form 1, so umemkuta kaka yako wa form 6, sio? Kama humuheshimu, hii hadithi na wewe inakulenga. Si tumeelewana? Hii hadithi na wewe inakulenga. Mtume sallallahu laisa minna, huna adabu. Lakini sio hivyo, kuna wazee nyumbani kwenu ambaye baba yako, mama yako, lakini na wengineo wakubwa zako. Dini ya Kiislamu inatakiwa ufenyeje? Uheshimu. Lau pengine ukamheshimu na kumthamini kaka yako wa form 6, inawezekana yeye ikawa ni sababu ya siku ya siku akakulea wewe katika mazingira gani? Umeumwa, upo hostel, kaka zenu wanakufanyaje? Wanakuhudumieni. Unashindwa kutembea, yeye anakuweka kwenye bega lake, anaenda kupandisha kwenye gari na mazingira mengine ya msaada. Lakini leo usipokuwa na heshima, anaweza akajitenga tu kwamba huyu hana heshima na mimi. Lakini sio hivyo, itaingia pia kwa walezi wenu. Miongoni mwa walezi wenu ni walimu. Hawa walimu usipoheshimu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa minna man lam yuwaqqir kabirana, hayupo pamoja nasi yule ambaye hatoheshimu wale wakubwa zake, hayuko pamoja nasi. Ni hadithi ambayo ni nzito, inatutaka tuwaheshimu wazee. Sasa leo wangapi katika wanafunzi ambao wanajikuta wanaingia kwenye makosa, wanaweza ikawa wanatolewa katika neema au rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, pengine mpaka watubie. Mwanafunzi unakuta anamchezea mzee wa watu, kizee kimeshajichokea mitaani, badala yeye amuheshimu anaanza kumtania. Si tumeelewana? Hii haram. Mtume sallallahu alayhi wasallam amfanyaje? Amekataza. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wayarif lialimina haqa, na afahamu kwa wale ambao wenye ujuzi, wataalamu wanayemfundisha, afahamu haki zao. Wewe mwanafunzi ni lazima ufahamu haki za mwalimu wako anakufundisha. Hadha alhadith, hii hadithi takallama fihi alulama, ulama wameongea. Wapo waliosema kwamba ziada wa ya'rifu lialimina haqa, hafahamu kwa wanachuoni wetu haki zake, wakasema hii ziada dhaif, na wengine wakasema bali hadithi nzima dhaif. Lakini wengi katika wanachuoni hadithi hii wameisahihisha na wakasema sahihi, na ni hadithi ambayo ameipitisha Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah kwamba ni hadithi sahihi. Watakallama fihi, na kaongea kwenye hadithi hii Sheikhuna al-asri, Sheikhuna asri hadhihi al-umma, ni shekhe wetu ambaye ndio imamu dunia Sheikh Saleh Fauzani rahimahullah. Kwa hiyo ni hadithi ambayo aktharu ulama, wengi katika wanachuoni wamesema sahihi. Kwa hiyo usipomuheshimu yule ambaye anakufundisha, Mtume sallama anasema laisa minna, hayuko pamoja nasi mtu wa namna hii. Na usipomuheshimu mtu wa makamo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna, hayuko pamoja nasi. Kwa hiyo ni jukumu lako ewe mwanafunzi wa Kiislamu kuweza kufahamu hili. Waqala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib anasema min haqqi alalim, alaika alla tukthira alayhi sual. Katika haki, si Mtume akasema ufahamu haki za wale wanaokusomesha. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema miongoni mwa haki za yule ambaye anakufundisha kwako wewe mwanafunzi, basi usizidishe zidishe sana maswali. Sio ukae somo hujalifahamu usiulize, la, lakini kuna maswali mengine hayahitaji. Yawezekana unafahamu au wenzako hawajapata nafasi. Kila muda mwalimu na swali, mwalimu na swali, mwalimu. Usizidishe mazingira kama haya. Sisi tumeelewana? Haki ya mwalimu ni kuhakikisha unafanya adabu. Kama ni swali unanyosha katika hali ya upole na utaratibu ili aweze kukuruhusu. Lakini sio hivyo, kama ndani ya darasa mpo wengi, basi unaweza ukaachia namba za wenzako na ziweze kufanyaje kunufaika na kuuliza kile ambacho anajua. Lakini pengine kathratu sual, mtu anazidisha maswali kwa mambo ambayo aidha anayajua au kwa wakati ule alikuwa hayahitajiki. Sisi tumeona kwa wakati ule alikuwa hahitajiki. Mwalimu kafundisha na kauliza swali, lakini anauliza maswali mengine ambayo mwalimu mwenyewe akikuchunguza wewe na kukufahamu anaona kama kwamba huyu mwanafunzi mimi ameanza kunizoea huyu, kana kwamba unamzihaki mwalimu. Usifanye hivyo. Fata maamrisho ya wachamungu waliotangulia, wanasema min haqqi alalim alaika alla tukthira alayhi sual, usizidishe zidishe nini, usizidishe zidishe maswali. Na hii ni athar. Athar nyinyi mnafahamu, nasoma hadithi, si ndio? Hii ni athar. Hatuna muda, ningeulizeni. Ni athar ya moja ya kiongozi wa Uislamu, khalifa wa nne. Moja ya kiongozi wa Uislamu, khalifa wa nne, anaitwa nani? Anaitwa nani? Ali ibn Abi Talib. Sah? Tuko pamoja? Naam. Jambo la pili, husnul istima' wal intibah. Husnu al istima' wal intibah. Mwanafunzi unahitajika uwe na uzuri wa kusikia. Sio mwalimu anafundisha wewe unatafuta peni huko, mwalimu anafundisha wewe unaongeongea na wenzako. La, mwanafunzi uwe na knowledge nzuri ya istimaa. Wallahi, ukifuatiliza haya na ukiwa una mazingira kama haya, utakuwa ni mwanafunzi ambaye zaki, ni mwenye akili na vitu vitakuwa vikupiti. Kwa sababu nini? Unamsikiliza yule mwalimu. Na ukiwa na tabia hii, unaweza uifahamu mwalimu kabla kutoka darasani, au umemfahamu mwalimu ndani ya dakika 15, dakika 15 pengine za ziada, kama kipindi kina nusu saa. Wakati huo wewe unatimbulika na mambo mengine, yani kuandika zile notes na nini na kuangalia sehemu gani ambayo sijafahamu vizuri. Nini ni faida ya kuwa na husnu al-istimaa, una usikivu mzuri. Wal intibah, intibah ni kuhakikisha kwamba unakuwa attention, kwamba mwalimu anaona kabisa huyu afanyaje, anidharau. Lakini wewe fikiria mwalimu anakufundisha alafu wewe umekaa umeinama tu, umeinama tu, anaona kama katoto zuzu sijui, umeona? Lakini kwa sasa hivi mtu anaweza kusema pengine kajeuri aka, sio? Sema jeuri huyu, kwa nini anafanya hivi? Kwa hiyo mwalimu time nyingine anaweka pengine dhana ambazo pengine zitakuwa ni mbaya za kukudhania wewe kwamba una ujeuri wakati wewe huna ujeuri wowote. Kwa hiyo shikilia mafundisho ya kuwa ili uwe mwanafunzi bora, ili uweze kufaulu tena katika hii dunia na kesho akhera, uwe na husnu al-istimai wal-intibahi, kuwa na usikivu mzuri na mazingatio mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala amesifia ndani ya Qur'an kuashiria kwamba hawa ni waja walokuwa wema, hawa ni waja walokuwa wema kwa sababu wana akili na wanasikiliza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an katika surati Zumara, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mashaallah, barakallahu fikum.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wabashirie waja wangu. Kwa hiyo yeyote ambaye ana husnul istimaa wal intibah inda muallimihi, wakati wa mwalimu wake anamfundisha, huyo anakuwa ni katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe, nani ambaye hapendi kuwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Tena waja wa Allah wanayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaita hawa ni waja wake. Fabashir ibad, basi wabashirie waja alladhina ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wanasikiliza vizuri alafu wana intibah, wana mazingatio kumwangalia mwalimu vizuri na nini, alafu baadaye wanafatiliza vizuri. Kama kajifunza hadith, anaifuatiliza ile hadithi, hadithi namba kadhaa inasemaje, amepokea nani, al-Imam Muslim, hadithi sahihi au hadithi mbovu. Wanajitahidi kufanyaje? Kusikiliza na kuweza kufahamu. Lakini pia masomo ya kawaida anakuwa anafahamu kanuni za pale za hisabu, mwalimu alifanya hivi, alitumia njia hii, unaenda njia hii, unaenda njia, unapata jawabu hili. Mwalimu pengine alikuwa anazungumzia kisa fulani, kisa fulani kile kiko sehemu fulani katika kitabu fulani. Huyu ndiye mwanafunzi ambaye bongo lake linacheza, yani liko active mnasema, si ndio? Kila wakati bongo lake halijalala. Sio mwanafunzi bongo limelala, alafu mwisho wa time imefundishwa nini, alafu eti anaanza kuambia wenzake, yani sijaelewa kabisa leo mwalimu, sijamuelewa kabisa. Wewe bongo lako limelala, utamuelewa vipi mwalimu? Hauna husnul istimaa, hauna kumsikiliza vizuri mwalimu, wala hauna al-intibah, kumzingatia mwalimu nini anaongea, hauna vitu hivyo, alafu baadaye unadhania utafahamu vipi? Na wallahi mwanafunzi ambaye pengine umekuja forest na yule anasikiliza kupitia muhadhara huu, mzazi wako anateseka, mzazi wako anahangaika, mzazi wako anakopa, pengine anapata maneno mbalimbali, challenge zinamkuta kwa ajili yako, anakulipia, alafu leo eti huna husnul istimaa na huna intibaa kwa mwalimu wako. Unaona kama zile pesa ambazo analipa mzazi kana kwamba hazikuhusu vile, au yeye yule anaenda kuokota tu sehemu. La, wazazi wanahangaika namna gani wametulea, wazazi wanahangaika namna gani wanatufundisha, wazazi wanahangaika namna gani waweze kutulipia ada. Leo wewe ada ambaye anasumbuliwa mzazi wako, pengine unarudishwa nyumbani, alafu leo unakuja kuichezea tu kirahisi tu, alafu baadaye unatoka unasema yule mwalimu pale sijamuelewa kabisa, kirahisi tu. Upo tayari wewe mzazi wako kudhalilika? Nani yupo tayari mzazi wako kudhalilika? Hakuna ambaye yuko tayari mzazi wako kudhalilika. Sasa kwa nini usitumie hiyo pesa ambayo anahangaika mzazi wako kuweza kulipa hapa, ili uweze kupata maadili mazuri, uijue dini yako na ujue ustaarabu wa dunia yako? Alafu leo unaiona kitu cha kawaida tu. Maana yake wewe unataka mzazi wako adhalilike. Kama una mzazi wako wa kike, maana yake unataka aende kuhangaika, afanye vibarua, afanye kazi kwenye majumba ya watu, watu wamtukane, watu pengine wamsukume, watu wamwambie maneno machafu. Wewe upo tayari? La, wallah, haupo tayari. Naamini haupo tayari. Kama haupo tayari, lazima ushike hii adabu kwa mwalimu wako ya husnul istimaa wa al-intibah, na utakuwa katika waja wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakana as-sahaba, na walikuwa masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yastami'una linnabii bighayati al-adab, walikuwa masahaba wanamsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upeo mkubwa wa adabu. Masahaba walikuwa wanamsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upeo mkubwa wa adabu, mpaka ikafikia kaanna ala ruusihim at-tayr, kana kwamba kwenye vichwa vyao kuna kijindege kimetua. Ndege ametua kichwani kwako, unataka asiruke, utafanyaje? Utatulia. Ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullah alayhi. Tuna nini sisi tusiwafuate salaf? Tuna nini sisi tusimfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tuna nini sisi tusiwafuate ambao ndio warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanachuoni?
Tuna nini sasa sisi tusiweze kusikiliza vizuri Qur'an? Tunafundishwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusikilize vizuri kana kwamba masahaba vile walivyokuwa wanatekeleza adabu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni jambo la ngapi? La pili, eh? Jambo la tatu. Katika jambo la tatu tunazungumzia nini hapa? Mpaka tumefika jambo la tatu tunazungumzia nini? Adabu ya mwanafunzi kwa Mashaallah, mashaallah, tabaraka rahman, hafidhakumullah. Thalithan, jambo la tatu, aliltizamu binnidham wat-ta'limat. Aliltizam binnidham wat-ta'limat, mwanafunzi kuhakikisha anatekeleza sheria mbalimbali na mafundisho mbalimbali anayepewa na mwalimu wake. Ahakikishe anafanyaje? Anatekeleza. Kufanya hivyo kwake itakuwa ni kumuheshimu na kumtii mwalimu wake, lakini hamtii bure bure, bali hii itakuwa ni sababu yake, yani faida yake yeye mwenyewe. Mwalimu anakupa taalimat, maelekezo muhimu, lakini mwalimu anakupa nidhamu fulani. Huyu ni mwalimu ambaye anakupenda, anakuandaa wewe kwa maisha yako ya baadaye. Lakini si hivyo, ni sababu ya huyu mwalimu wewe kuwa na maisha yako mazuri siku ya Kiyama katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tunamuomba atupe Jannatul Firdaus, pepo ya juu kabisa. Sawa? Kwa hiyo mwanafunzi ambaye ana adabu na mwanafunzi alokuwa bora ni mwenye kutii sheria na kanuni mbalimbali ambazo anaambiwa. Sasa kuna kanuni za mwalimu mwenyewe pale darasani, lakini kuna kanuni na maelekezo mbalimbali ya shule. Mwanafunzi bora ni yule ambaye anatekeleza. Narudia tena kusema, nyie mmekuja, wazazi wenu wanapoteza hela nyingi sana. Tunatumia kupoteza kwa maana wanazitoa, lakini wanawekeza kwako. Sasa kuwa ni faida nzuri kwa mzazi wako, usiwe ni faida ni hasara kwa mzazi wako. Kuwa ni mwenye faida kwa mzazi wako. Sasa leo hii wewe umekuja kujifunza, unakuja hapa mtukutu, unaharibu mali za shule, unavunja mamlaka na sheria mbalimbali zilizowekwa na shule. Wewe unadhania utapata nini? Hamna utachopata zaidi ya hasara tu. Kwa sababu ya nini? Huna heshima na utiifu kwa walimu wako. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha namna sisi tuwe watiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale waliochukua kazi hii ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mpaka wazazi wako namna gani uwatii. Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul. Mashaallah. Enyi mlokwisha amini, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtiini Allah, fateni yote ambaye kakuamrisheni, na muweke kati yenu nyinyi na madhambi wikaya, kizuizi, kwamba hamna kutenda madhambi, mimi namtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na mumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mumfanyie utiifu kwa yale ambayo katufundisha, kuhakikisha kwamba tunayashika na inakuwa ni sababu sisi kuweza kuifahamu dini yetu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataa, na kuwatii viongozi, kuwatii walimu, kuwatii wazazi wako. Haya ni mambo ambayo yote yanaungana kuwa fil ma'rufi, katika mambo ya wema, na yanaenea katika nidhamu na maelekezo ya sehemu husika ambayo wewe umefika na umepewa maelekezo haya kwamba hapa inahitajika uishi hivi na hivi. Rabi'an, najitahidi kwenda na muda ili tuokoe. Rabi'an, at-tawadhu'u wa talabu al-ilmi biadabin, kunyenyekea Na kutafuta elimu kwa adabu, kunyenyekea na kutafuta elimu kwa adabu. Usiwe ni mtu mwenye kupupia pupia, nyenyekea. Kunyenyekea maana yake upo na anayekufundisha, kitu cha kwanza upo naye Bennett kiasi ambacho yeye anajua kabisa huyu anataka kujua, huyu anataka kujua. Sio pengine unafundishwa, anakufundisha wewe uko na simu, anakufundisha wewe uko na vitu unachezea chezea, anakufundisha wewe la. Uwe mnyenyekevu, utafahamu vingi. Na uwe mnyenyekevu kiasi ambacho subiri kakufundisha umeelewa, alafu ndio baadaye namna gani unajenga hoja kwa mwalimu wako. Hii ndio adabu ya kutafuta nini? Ilmu. Mmoja ya wacha Mungu waliotangulia ndani ya Qur'an, na hii ni story ndani ya Qur'an kwamba Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam alimfata mcha Mungu gani ili aweze kujifunza? Nani? Nani mwingine ataja? Ukasema Dhulqarnain. Nani mwingine? Khidr. Nani anasema akapatia wa Khidr? Kapatia? Mwingine? Almuhimu homework mtapatia na mtaifatizia. Namna gani Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam ni nabii wa Allah, lakini haya yote matukio yanatokea ili mradi sisi tufanyeje? Tujifunze. Alivyokuwa anamfuata ile kila kitu akifanya, baadaye anafanyaje? Baadaye anafanyaje? Mpaka baadaye ikawa, mpaka baadaye yule bwana akamwambia hapa ndio mimi na wewe, si ndio? Ni mafunzo hawa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lote linalotokea kwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi ili tuweze kujifunza ni ilmu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ametaka iwe vile, alafu mtu mwingine ajifunze. Kwa hiyo miongoni mwa adabu usifanye vile kwamba hichi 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 hichi, si tumeelewana? Kwa hiyo haya ndio mafundisho ya dini yetu ya Kiislam. Hal attabi'uka ala an tualliman mimma ulimta rushda. Mashaallah. Sura gani? Suratul Kahf. Nyie mashaallah. Waqala Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas anasema dhalaltu taliban fa'azzaztu matluban. Dhalaltu taliban fa'azzaztu matluban. Abdullah ibn Abbas anasema nilinyenyekea nikiwa mwanafunzi, lakini nikawa mtukufu nilipotakiwa. Yani wakati Abdullah alipokuwa mwanafunzi alikuwa ananyenyekea, alafu baadaye alipopata elimu ikawa na yeye mtukufu watu vile wanavyomfuata. Leo hii si walimu hawa wanakufundisheni katika nyinyi, huoni kwamba kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala miaka na miaka inavyoendelea hawezi kutokea humu mashekhe, hawezi kutokea humu marais wa Tanzania kabisa, inawezekana kabisa. Lakini unaoneje? Ulijidhalilisha, ulinyenyekea wakati unatafuta elimu, ukiwa rais vipi tena unakuweje? Unanyenyekewa. Ukiwa rais ukirudi hapo makuta walimu wako, walimu wote watakuwa wanakunyenyekea tena wewe, na pengine watakuwa wana ile tu kitu, mheshimiwa, ili kwa darasa lako hivi, si umeona? Mheshimiwa, unakumbuka ulikuwa unakaa hapa. Lakini na mheshimiwa wenyewe sio tu mheshimiwa, la mkuu, mheshimiwa, wanaanza kufanyaje? Kukunyenyekea. Haya ni mambo ya kidunia. Mambo ya akhera bado utakuwa mtukufu. Wale watu wanaona huyu mtu kawa kiongozi mkubwa wa dini, anaongeza mkubwa, wao wanafahari. Ukija wanakwambia shekhe, unakumbuka hapa, unakumbuka hapa, kwa sababu mambo ya dini hayana ile unyenyekevu sana. Si tumeelewana? Kwa sababu ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ina mipaka yake. Kwa hiyo ni lazima unyenyekee Katika kutafuta ilm, Abdullah ibn Abbas ameyasema maneno hayo kwamba alinyenyekea lakini akawa juu. Khamisan, jambo la tano, shukru lmuallim wa taqdiru juhudihi, kumshukuru mwalimu na kuthamini juhudi zake. Kumshukuru mwalimu na kutambua juhudi zake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zimfikie, la yashkuru llaha man la yashkuru annas, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumshukuru mtu ambaye hashukuru watu. Kumshukuru Allah, kukushukuru wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala kukutambua na kukujali juu ya umemshukuru yule ambaye imekuwa sababu ya wewe kuifahamu dini yako, na Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda na anakupa shukrani. Si tumeelewana? Kwa hiyo yeyote yule ambaye hamshukuru, yeyote yule ambaye kamfundisha mwalimu wake, lakini leo sisi tunaelezea adabu ya mwanafunzi kwa nani? Kwa mwalimu wake. Yeyote yule ambaye hashukuru, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatomshukuru. Allah subhanahu wa ta'ala hatomshukuru. Kwa hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwashukuru waja wake. Athabit ni Allah subhanahu wa ta'ala anafanya hivyo kwa waja wake, ni taratibu na mwenendo wake subhanahu wa ta'ala katika kuwanyanyua na kuwapenda waja wake. Hadithu sahih, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, amepokea al-Imam Abu Daud na Tirmidhi, wa sahahahu al-Allama Nasiruddin al-Albani rahimahullah. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii ndipo ulama wanasema wa hadha yadkhulu fihi shukru almuallimi, na hii inaingia nayo kumshukuru nani? Kumshukuru mwalimu. Sadisan, jambo la sita. Jambo la sita, as-sabru ala almuallimi, kusubiri juu ya mwalimu. Kusubiri vipi? Kuvumilia matatizo ya mwalimu. Si tumeelewana? Kuvumilia matatizo ya mwalimu. Mwalimu ni mwanadamu. Mwalimu ni nani? Sio kwamba akosei, anakosea na time nyingine ana mauzi. Sasa mauzi ya mwalimu anapotokea anakosea, wewe mwanafunzi jaribu kusubiri, sio na wewe tena una panic, kwa sababu mwanafunzi mwingine mwalimu kamuuzi na yeye anajiona kwamba huyu mwalimu hapa nitaweza kumrukia karate hapa, nitampiga hapa akijichanganya. La, mvumilie, usije ukaonyesha nguvu kutaka kumpiga nani? Kumpiga mwalimu. Mwalimu ni mtu muhimu sana kwako wewe. Fata yale maneno ya Ibn Abbas, jinyenyekeze ili baadaye uweze kuwa nani? Kuwa mtu mkubwa. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasbir ala ma yaqulun, na vumilia juu ya yale ambayo wanayasema. Hapa ni shamil, inaenea kwako wewe. Kuna watu wanakusema, vumilia, vumilia. Mwalimu anakusema sema, anakusakama, vumilia. Wewe ni nani? Ni mwanafunzi. Na kama imekuja ni ya juu zaidi, yani anakudharau zaidi na zaidi, basi wewe moja kwa moja fata kanuni, na hii itakuwa bado una uvumilivu. Nenda kwa mamlaka husika ambayo umeambiwa peleka mashtaka yako hapa. Vumilia, usianze na yeye kumdindia na wewe unaonesha misuli, unaanza kumtukana. La, usifanye hivyo. Ukifanya hivyo utakosa maarifa, utakuwa hujui wewe, utakuwa ni mbumbumbu. Mvumilie mwalimu. Imetokea tatizo kubwa, nenda kwenye mamlaka husika, pengine ya shule ile, kwamba matatizo yakitokea, mwalimu kaonewa, mwanafunzi kaonewa, anatakikana aende sehemu gani katika kupeleka mashtaka yake. Kufanya hivi nako itakuwa wewe umfanyaje, umvumilia, na kufanya hivi utakuwa umetekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alimliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengi waliomwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa anasubiri na ana subra kubwa mpaka baadaye akauteka ulimwengu wote ukawa unamheshimu, na mpaka wasiokuwa Waislamu wakawa wanamsifia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mpaka wengine wanafikia wanasema, lau kana Muhammadun hayya la halla mashakil alalam kulliha, lau huyu Muhammad wa Waislamu angekuwa hai matatizo ya ulimwengu yote yangeondoka. Hakadha, naam, angekuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayyan, hai kweli, matatizo ya ulimwengu yote yangefanyaje? Yangeondoka. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katukanwa sana, kaambiwa mchawi, kaambiwa mwenda wazimu, kaambiwa nani, kaambiwa nani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimliwaza na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwingi wa kufanyeje, wa kufanya subra. Qala al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi, umirna bitawadhu liman nata'allam min, umirna at-tawadhu liman nata'allamu min, tumeamrishwa tufanye unyenyekevu kwa wale ambao tunajifunza kwao, tufanye unyenyekevu. Na unyenyekevu huu sio kwa mwalimu tu, inawezekana kuna mwenzako akuzidi, anajua hisabu vizuri, so nataka ujifunze na kufundishe. Fanya unyenyekevu, kwa sababu huyu tayari kashakuwa ni mwalimu wako kwa wakati huo. Sasa usipofanya unyenyekevu utafahamu vipi? Huwezi kujua. Kwa hiyo fanya unyenyekevu huo. Ndivyo mwanafunzi anavyohitajika kufanyaje, kuishi katika mazingira yake. Sabian, tunamalizia insha Allah, tumebakiza moja. Sabian, jambo la saba, adamu alghiba au sukhriya. Usimtete mwalimu, usio unamsengenya sengenya mwalimu, au sukhriya, au unamdharau dharau. Kale naka mwalimu kembamba, wengine wanacheka. Sawa? Kile kimwalimu unajua kikiingia darasani kisauti chako nakijua, wengine wanacheka. Tumeelewana? Utakiona sasa hivi kinakuja kina mapozi ya mguu wake, kina yumba yumba, wengine wanacheka. La, usifanye sukhuria, utapata madhambi. Usifanye sukhuria, utakosa maalumat, utakosa vitu. Kanaweza ka mwalimu kembamba au kasauti kake kama vile hakatoki, kisauti chake wewe unakichekacheka, lakini kikawa ana vitu, ana madini ambayo wewe unahitajika uyapate kwake yeye. Usimfanyie dharau alghiba, na wala usimtete. Na kuteta tumekatazwa katika sheria ya dini ya Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, katika sura gani? Masha Allah, Suratul Hujurat. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala msisengenyane, msitetane baadhi yenu kwa baadhi. Tena imeendelea hii aya inasema ayuhibbu masha Allah, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan, nyama ya ndugu yake maitan. Hii imeweka kana kwamba hili ni jambo baya sana, hili ni jambo baya sana. Wewe unaweza ukakata kidole cha mwenzako alafu ukala, ha? Haiwezekani. Wewe utaonekana kichaa. Vipi? Hata kichaa mwenyewe hali viungo vya watu. Umeona? Hali viungo vya watu. Kwa hiyo fakarihtumu, chukieni, chukieni kabisa. Ukiona rafiki yako anamteta mwalimu au anamteta mwenzako, huyo sio rafiki bora, huyo rafiki ni mbaya, hafai kabisa huyo. Rafiki yako kila siku ana act kumfanyia sukhria, kumfanyia dharau mwalimu, namna anavyoongea, huyo anafanya ubaya huyo. Naona iwe mnamfanyia surprise yule mwalimu, na kutokana na yale uliochukua kwake mnataka muoneshe darasani na unaiga sauti yake, taban na yeye yupo na ameridhia. Hili ni jambo ambalo linafanyaje, linafaa. Si tumeelewana? Kwa sababu unamuiga mwalimu wako namna gani anafanya ile speech yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, enyi mlokwisha amini, kundi hili hawa wasiwadharau wengine. Aya inaendelea inasemaje? Asa inaweza kawa unamdharau huyo ni bora kuliko wewe, akawa ni mtu mwema, akawa ni mjuzi, akawa na kadha kuliko wewe. Wewe ukaonekana kama mboya tu, wewe huna lolote unalifahamu, lakini eti unamdharau mwenzako. La, usidharau. Na kila utapojiepusha kudharau, Allah subhanahu wa ta'ala anakubariki Na Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia wewe ukawa ni mtu mzuri kabisa. Thaminan wal akhir, mwisho, al-iqtida'u bil muallim, kumwigiliza mwalimu. Kumwigiliza mwalimu maana yake kuangalia vile anavyofundisha na wewe unaigiliza, namna gani unanukuu yale aliyokuandikia, lakini namna gani unapita njia za yule mwalimu. Kuna time nyingine mwalimu huyo njia yake akikufundisha hesabu ni njia zake nyepesi kabisa. Kwa hiyo kumuiga mwalimu wako ni jambo zuri sana, na ndivyo tunavyotakikana tuige, na kuiga huku kunaenda mpaka kumuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza hiyo ndani ya Qur'an, anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kwa hiyo kiigizo hicho kinaenda kinaenda mpaka waliobeba kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha watu, kuwaelimisha watu dini, wote tunafanyaje? Tunawaiga namna gani na mazingira yao, namna gani na jinsi walivyo na wanavyoishi na watu. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah anasema kuntu uqallibu safhata baina yaday Malikin qalban rafiqan, qalban rafiqan. Al-Imamu Shafi'i ahadu a'immati al-arba'a, mmoja katika maimamu wanne wenye kutegemewa, Al-Imamu Shafi'i rahimahullah alayhi. Na alikuwa na tabia njema sana na alikuwa ni mkweli sana Al-Imamu Shafi'i. Anasema kuntu uqallibu as-safhata, anatufahamisha namna alivyokuwa akiiga na namna alivyokuwa akinukuu, namna anavyofundishwa na nani? Na Al-Imamu Malik. Angalia huyu mwanachuoni na imam anasoma kwa mwenzake, anasema kuntu uqallibu safhata, nilikuwa mimi na nani hicho kitabu. Hebu tufungue kwa fujo, tufungue kwa fujo peji zetu, eh? Kila mmoja afungue. Tunasikia nini? Tunasikia kelele. Haya, hebu tuache hizo kelele, tufungue taratibu. Tena hata sisi hapo kidogo kelele hapo. Imam Shafi anasema nilikuwa nafungua taratibu kwa heshima ninavyofundishwa na Al-Imam Malik. Nahofia, anasema nilikuwa nahofia mimi kumfanyaje, kumchanganya wakati ananifundisha. Yaani asije akaona kuna mwanafunzi gani yuko hana adabu. Kwa nilikuwa nafungua taratibu taratibu. Anafanya iktidaa, anamuingiliza mwalimu wake, lakini wakati huo anahofia asije akamuuzi mwalimu wake. Kwa hiyo ndugu zangu, adabu ya mwanafunzi kwa mwalimu wake ndio msingi mkubwa wa manufaa ya mwanafunzi na ndio msingi mkubwa wa kupata elimu. Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kauli za wachamungu waliotangulia, zote hizo zimeelezea juu ya mafanikio mazuri ya mwanafunzi katika kupata amuheshimu mwalimu wake na achukue vizuri kile ambacho anafundishwa. Na vyote hivi aqwali salafi na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'an, zote hivi zinasema kwamba mwanafunzi yeyote mwenye kutekeleza hivi, burika lahu, huyu amebarikiwa. Burika lahu, huyu amebarikiwa. Maana yake wewe maisha yako yatakuwa mazuri. Inawezekana kuna watu wanakuwa wanahangaika mpaka sasa hivi, wana madigrii yao, wana knowledge zao, lakini hawapati kazi. Pengine Allah subhanahu wa ta'ala anawaonyesha na kuwapa darsa juu ya yale ambayo walikuwa wanayafanya huko nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala akulindeni nyinyi. Allahumma ighfir lilmuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat alahyai minhum wal amwat birahmatika ya aziz ya ghaffar. Allah, tunakuomba uwanusuru vijana wetu hawa. Allah jalia wawe na akili zilizokuwa nzuri. Allah jalia wawe na nuru. Allah jalia kiwe kizazi bora. Allah wape muongozo katika maisha yao. Allah watie nuru ya kheri kila sehemu yao, katika hali ya maisha yao ya darasani, maisha yao ya nyumbani, maisha yao ya nyakati zote ambazo watakuwepo. Ya Allah, wanusuru vijana hawa. Rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa man qarraba ilayha min qawli wa amal, wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawli wa amal. Ya hayyu ya qayyum ya dhal afwi wal ikram birahmatika ya aziz ya ghaffar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.
TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.